Wakati historia inaendelea kuandikwa hapo stejini, miaka 30 ya Bongo Flava Dodoma, niko na mwenyeji bwana. Mambo vipi?
Poa sana, uko fresh? Nimefurahi kukuona umependeza sana.
Niko fresh. Kama wewe umependeza. Designer wako nani?
Nashukuru. Utundu utundu tu.
Peke yako design.
Utundu na kushop nini ya.
Mtoko fulani hivi wa kipekee.
Nashukuru, asante sana.
Noma sana. Eh bana, umefanya show sasa hivi hapo umeshuka.
Asante.
Vibe la wana Dodoma umelionaje?
Vibe ni nzuri sana, watu wameenjoy sana. Kuna yani naona kabisa kiu yao sijamaliza, lakini nimejaribu kujibana kwenye time niliyopewa. Lakini watu wameenjoy, watu wamefurahi na mimi nimefurahi pia. So tumekuwa na wakati mzuri.
Pengine umeona mwitikio wao, umeona the way walivyo vibe na wewe, it means kwamba wanakuhitaji. Labda wategemee wewe utakuja na show nyingine tena ukiachana na hii, unajua hii dakika ilikuwa ni chache.
Yeah. Hicho kitu nakifanyia kazi sababu pia lakini leo hata moment hii tuiache kama ni moment ya miaka 30 ya Bongo Flava. Ya nisichukue shine yao, nisichukue shine ya mabrother na nisiingize tena ajenda zangu. So na enjoy kuwa kwenye moment hii, lakini nafanyia kazi kitu ambacho nitaweza kuwapa watu burudani kwa urefu wake.
Eti idea ilikuwaje?
Yeah.
Unaona umeanza na Kilugha kwanza kwanza nikasema ehe, leo wagogo leo.
Yeah, ni katika kuweka nakshi, unajua kwa sababu show mi naimba miaka 16 sasa hivi. So lazima every now and then ukija kwenye jukwaa lazima uje una kitu kidogo tofauti. Lazima ufikirie, unajua uweze kuingia kidogo tofauti. So ndo hivyo. Na mimi kwetu Dodoma kuna utajiri sana wa vitu, kuna utajiri wa culture, kuna utajiri wa asili. So nikajaribu ku blend in hapo katikati.
Eti
Yeah.
hujakuwa kutoa ngoma back to back kama zamani tulivyokuzoea Ben Pol kama Ben Pol. Umekuwa busy sana na familia yani. Imekaaje?
Vyote vinaenda, familia na kazi pia vyote vinaenda. Sasa hivi nimeanza ku release nyimbo. Next month na wimbo, yaani mwezi huu wa 9 na wimbo, wa 10 na wimbo. So watu wakae tayari. Kuna kazi nyingi sana ambazo zimefanyika, collab nyingi, so watu wakae tayari.
Eti kwa hiyo soon tunaona mangoma yanakuja back to back kama zamani.
Yeah. Very soon, very very soon.
Okay, neno moja kwa mashabiki zako.
Nashukuru kwa upendo, nashukuru kwa support. Nashukuru wote ambao wamejitokeza kwenye miaka 30 ya Bongo Flava na ambao wanafuatilia. Na kama ikifika kwenye mkoa wako, tafadhali show some love, au sio? Ben Pol Ben Pizza.
Umetisha sana.
Asante sana.
Asante.
Kwa shukrani.